رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji na nyote mnafuatilia vipindi vyetu vya Nour Almustafa TV, tunaendelea na kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhani, na leo tutakumbushia jambo dogo kuhusiana na kuhuisha usiku wa sikukuu, usiku wa Eidul Fitri, kuhuisha. Wapenzi watazamaji, imekuja katika hadithi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahya al-layali al-khamsi wajabat lahu al-janna, mwenye kuihuisha misiku mitano kwa ibada, basi mtu huyu utamwajibikia pepo. Wapenzi watazamaji, katika hadithi hii mambo mengi yametajwa katika hayo, yani usiku mitano iliyotajwa, usiku mmoja ukatajwa ni usiku wa Eidul Fitri, usiku wa kuamkia asubuhi yake sikukuu ya Eidul Fitri baada ya kumalizika mfungo wa Ramadhani. Wapenzi watazamaji, kwa tanbihi, hadithi hii wanazuoni wengi wameidhoofisha, wanasema sanadi yake ni dhaifu, lakini wapo baadhi ya wanazuoni hadithi hii wakaisema ni hadithu hasan na wanaitegemea. Mama kana, wapenzi watazamaji, ukija katika wanazuoni wa Imam Nawawi na ashabu zake wanasema yustahabu, inapendezwa zaidi kuhuisha usiku huu wa sikukuu kwa ibada. Wakaja wanazuoni wengine pia, miongoni mwao wanazuoni wa Hanafi wakasema inapendezwa Muislamu kuhuisha usiku wa Laila, usiku wa Idi al-Fitri kwa kufanya ibada, kwa sababu wengi wanaghafilika na usiku huu. Wengine wanaghafilika kwa kuandaa mambo mbalimbali, mapishi, vitu gani, anasa mbalimbali za kujiandaa kwa ajili ya sikukuu. Unakuta watu wanaghafilika nao sana katika usiku huu, watu wengi sana. Lakini pia wengine wanaanza maasi ndani ya usiku ule, kwa kuwa wanaona mwezi wa Ramadhani umekamilika, kwa hivyo kinachofuata sasa ni sikukuu, kwa hivyo wanaanza usiku ule. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, usiku huu ni usiku mkubwa, ni usiku mtukufu, nao ni wa kujiandaa kufanya amali njema, kwa sababu wengi wanakuwa wameghafilika nao. Na pia wanazuoni wengine wakasema kuhuisha usiku huu maana yake ni kwa uchache ni kujitahidi angalau kusali jamaa swala ya Isha, lakini pia kusali jamaa kwa sala ya alfajiri. Hapo utakuwa pia umeshakwenda kuhuisha usiku huu katika mambo mazuri, kwa sababu wengi wanakafilika nao. Na ukitazama leo utakuta mwezi wa Ramadhani ukimalizika, basi yani siku ile inakuwa hakuna tarawehe, usiku wa kuamkia Idi inakuwa hakuna tarawehe, basi utakuta kwamba watu wengi sana msikitini washapotea, washaondoka, hata ile sala ya Isha hawaitaki, au ile sala alfajiri inayofuata pia hawaitaki, wanaikimbia. Kwa hivyo wapo wanazuoni wengi wamesunisha na wakasema ni mustahabu kuhuisha usiku huu kwa kufanya ibada. Lakini kwa kumalizia, mpenzi mtazamaji, wanasema wanachuoni inapendezwa wale watakaohuisha usiku huu kwa ibada, basi wahuishe majumbani mwao na wasihuishe katika msikiti au katika sehemu mashuhuri ambazo watu wanafanya ibada. Na kama kwamba vile ilivyo itikafu ya mwezi wa Ramadhani inamalizika baada ya kuonekana mwezi muda ule magharibi. Kwa hivyo mwezi ukishaonekana magharibi, maana yake hapo tayari itikafu imekwisha, kwa hivyo watu warudi zao majumbani. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tunavyojua na tunaambiwa kwa hadithi za Mtume sallallahu kwamba usiku, yani siku ya Idi ni kama siku ya Kiyama, yani siku ya Waid. Mwenye kufanya madhambi siku ya Idi, basi huyo ni kama vile amefanya madhambi siku ile ya hukumu yaumul Kiyama. Sasa ikiwa tunakwenda kuamkia usiku wa Idi ambao tunaamkia usiku ambao unafanana na yaumul Kiyama, Basi ni vyema tukajiandaa vizuri kuamkia katika siku ile. Kwa hivyo tunahimizana kwa ibada umuman, kufanya ibada usiku ni kitu cha kawaida, ni kitu cha kuhimizana kila siku, kadhalika katika usiku huu wa Lailatu al-Eid. Tufike hapa kwa leo, tuombe Allah tujalie miongoni mwa wanaosikiliza maneno mazuri na wakafanya kazi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.